Kwa hiyo hizo fedha tuna matumaini makubwa kwamba tutazipata, na ningetamani zaidi tukazane kwa spidi kubwa, sababu nafahamu ya kwamba eneo la Kinondoni nalo lina changamoto ya kuhudumia mpaka watu wanaotoka Bagamoyo. Kwa umuhimu wa Mabwepande kuwa hospitali ni jambo jema sana, lakini hapa katikati hapa pasikosekane huduma yoyote ile. Sasa kwa wanaubungo, moja ya kitu ambacho nimejifunza pia ni kwamba viongozi wengi wa Ubungo hawahangaiki na maendeleo, wanahangaika na siasa. Sababu nimesikia hata zile asilimia 10 tulikuwa kwenye mikutano, kumbe nimekuja kuambia zimetoka kinyemela nyemela, na watu wengine wanajipambanua kama ni asilimia 10 kwa ajili ya kisiasa badala ya kuwa ya maendeleo, hasa wananchi wale ambao wana vikundi vyao. Na moja eneo ambalo hatujafanya vizuri ni eneo la afya kwa Ubungo. Eneo jingine ambalo hatujafanya vizuri ni eneo la barabara. Lakini eneo jingine kwa wana Ubungo ambalo lina matatizo ni eneo la maji. Kwa afya, maji, barabara na elimu kwa kiwango fulani, inabidi tuongeze jitihada. Nafahamu kuna wabunge, nafahamu kuna meya, lakini wameshindwa kusimamia vizuri majukumu yao. Na ndio maana hata nikiangalia hapa utaona mamea wa manispaa zingine, lakini simuoni meya wa Ubungo. Hiyo ni tafsiri ya kwamba mambo ya maendeleo ya wananchi hayana kipaumbele kwao, wao kazi yao kubwa ni siasa. Sasa nilikuwa najaribu kucheki, ukimwangalia mbunge wa Ubungo akisimama bungeni anaongelea gazeti lake la Mwanahalisi. Ukimwangalia Kibamba akisimama bungeni utafikiri ni msemaji wa chama, anaongelea mambo ya kitaifa, hahangaiki na kero za wananchi wa Ubungo na wa Kibamba. Ukimwangalia meya wao amebaki kama bodyguard wa kumlinda Mbowe, mwenyekiti wake yuko nyuma kama mlinzi, hahangaiki na kero za wananchi. Sasa kero moja kubwa ambayo nataka tufanyie kazi na nikuelekeze mkurugenzi ni kero ya hospitali ya wilaya. Lazima Ubungo tujenge hospitali ya wilaya mpya. Ndani ya siku 7 eneo lipo la heka 8 linahitaji hati, na hati ikishapatikana serikali ya Magufuli inaenda kuwajengea wana Ubungo hospitali mpya ya wilaya. Na tayari fedha tumeshapata, na jana tulikuwa tunafanya kazi hiyo na rasi, na haya ni matokeo ya ziara baada ya kugundua kuna mambo hayaendi kwa sababu ya watu kubaki kufanya siasa. Sasa mtakuwa na kituo cha afya, lakini tunaenda kujenga hospitali ya wilaya, na wakati huo huo tumekupatia pesa kwa ajili ya kuipanua Palestina. Pale mtaongeza pia kama ghorofa 3. Kwa Palestina utakuwa na hospitali ya wilaya na una kituo chako cha afya pale Kimara. Sasa haya ni maelekezo ya serikali na ni fedha ya serikali, tunahitaji usimamizi wa hali ya juu. Wanasiasa waache wapige maneno ya kelele, lakini sisi tubaki kuwatumikia wananchi. Wananchi wa Ubungo wanahitaji huduma. Kama walichagua watu wanaoenda kupigania maslahi yao, na wao wameshajifunza, lakini sisi lazima tuwapelekee huduma. Sambamba na hilo, kwenye swala la maji tuna fedha zaidi ya bilioni 70, na tayari matumaini yetu makubwa ni kwamba mwezi wa 5 mkandarasi atapatikana, ambao ni mradi wa kata 23. Na katika kata 23 kata nyingi ziko pia Ubungo. Kwa hiyo wana Ubungo, kwenye swala la maji naomba niwahakikishie kwamba hakutakuwa na tatizo. Serikali yenu ya Dr. John Magufuli inaendelea kufanyia kazi changamoto mlizonazo. Kwenye elimu tuna zile fedha zinazotoka TAMISEMI, ongeza usimamizi na mkiongeza nguvu kidogo kwenye makusanyo, basi muhakikisha kwamba tunaboresha ili shule nyingi ziweze kutoa wanafunzi bora, lakini wakati huo huo zitusaidie kuwapatia shule zao za kata, manake za sekondari, badala kutoka muda mrefu au umbali mrefu kutafuta huduma za elimu.
Ubungo mchangamke, na tayari nimeshazungumza asubuhi ya kwamba tunalitaka lile eneo, na jana usiku waziri wa ardhi kuhakikisha kwamba lile eneo linabaki kwa ajili ya matumizi ya hospitali ya wilaya ya Ubungo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa kwenye upande wa afya, ni matumaini yangu ya kwamba tukikaza katika haya maeneo na hospitali zetu za wilaya na hivi vituo vyetu vya afya, na uhakika kwamba wananchi watakuwa wamefuata huduma ya afya badala ya wananchi kuifuata huduma ya afya. Mambo mengine yale ya vifaa tayari tumeshaongea na mamlaka husika zinazohusika na usambazaji wa vifaa. Bahati nzuri sisi tushawapatia pesa. Kwa ni matumaini yetu ya kwamba mamlaka hizi sasa hivi zinanunua moja kwa moja kwenye kiwanda, kwa sababu MSD wamesha communicate na watu wa viwanda na kuna phase ya vifaa vinaanza kuja. Lakini sisi RMO lazima uhakikishe unakuwa macho, unapushi ili tupate vifaa kwa haraka iwezekanavyo. Kukamilisha kuwa na majengo lazima uendane na kuwa na uhakika wa vifaa vya hospitalini ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Jambo la pili ni jambo la elimu. Elimu tumepita, tunaona majengo mengi yanaendelea kujengwa. Nakumbuka mwaka huu tulikuwa na ongezeko la zaidi ya watoto 31,000 ambao walifaulu, lakini tulikuwa na changamoto ya madarasa. Na ndio maana ukiangalia kwenye ratio pia kuna mabadiliko pale. Kwa hiyo niwatake tu wakurugenzi, promise mlizoziweka za kukamilisha huu ujenzi wa madarasa